Unaniona mimi mtoto?
Huyu ni nani anataka kuniharibia mlango?
Wewe toka nje.
Wewe ni nani? Ah, mwenye nyumba. Tafadhali. Sikujua ni wewe.
Wewe ni pesa za kodi.
Ngoja kiasi tu, nakuletea. Ah, mwenye nyumba. Nimebahatika kupata hii.
Nyingine ziko wapi?
Ah, nyingine nitakupatia juma lijalo.
Unanijua kweli? Nakufanyia majabu.
Samahani. Nitakupatia hilo pesa.
Wewe ni mtoto wa kiume, jiongeze.
Nitakupatia. Usijali.
Kodi ya nyumba.
Nakuletea.
Sawa. Napenda sana unavyofanya malipo yako. Hivi karibuni nitakupatia ofa ya miezi 2.
Asante, asante.
Huyo yuko, si ndio? Kuja kumfanyia majabu. Mama jiongeze, hapa wanahitaji kodi ya nyumba.
Ah, mzee, mume wangu kwa sasa hayupo, lakini unaweza ukarudi kesho. Atakuwa amerudi anakupea hela zako.
Sasa kukosekana kwa mumeo na kodi inaingiliana aje? Ninachotaka ni kodi ya nyumba.
Ah, mzee tulia basi, ingia ndani nikupe kodi zako.
Ah, ndio. Ingie ndani.
Ndiyo, ingia. Ah, karibu.
Ah, nikusubiri hapa.
Ndiyo, nisubiri nikuangalilie pesa.
Sawa, nakusubiri hapa hapa. Hivi hawa wapangaji wana mali kuliko hata mzee mwenye nyumba. Eh. Wa?
Ah, mzee, njoo uchukue hela zako.
Eh. Nije?
Ndiyo.
Ah. Kijana Pwiru. Ah. Dada. Asante, asante sana kwa malipo yako. Mimi na Safaricom tumepokea vizuri.
Ah, karibu tena mwezi ujao, baba mwenye nyumba.
Mtoto utaniona na utamu wako. Ah. Mie naona aibu.
Mzee kafuata nini hapa?
Amefuata kodi zake za nyumba.
Oh, na kwa nini una leso sahi?
Amenikuta nikitaka kuoga.
Okay. Ndio mzee.
Kazi imekuwaje?
Ah, kazi imekuwa tu njema. Ila nimechoka. Nimechoka sana. Hebu acha kwa niingie ndani mara moja.
Sawa.
Mke wangu, ili koti la kwenye kitanda changu.
Abe,
Ali bibi, nimesahau koti langu juu ya kitanda.
Mzee umefuata nini?
Nimekuja koti langu. Nileta koti. Mwanaume mbura ambaye asiyeweza hata kulipa kodi.
Hebu keti chini. Hivi mke wangu, kwa sababu ya kodi ndio unanisaliti na ule mzee? Kweli?
mume wangu alikuwa amenikazia maisha. Sasa ningefanya nini? Sina pesa, sina chochote.
Najua kodi sijalipa, lakini chenye umefanya sijapenda. Chenye umefanya sijapenda kabisa. Hawezi nisaliti na ule mzee. Anajiita ati baba mwenye nyumba. In fact, hii kesi siiachi hivi. Lazima ifike mbele.
Pole mume wangu.
Alafu na wewe lazima nikutane na wazazi wako. Kweli kweli, mke wangu, unapanua miguu yako kwa lile jizee.
Nisamehe mume wangu. Haya maneno yasifikie wazazi. Tafadhali mume wangu.
We bibie, kitendo ambacho umekifanya leo, hata shoga zako akisikia huko nje watakucheka sana. Ndio unajua sina hela, lakini najaribu, nasumbukana ili wewe uishi maisha mazuri, lakini uone chenye umefanya. Unatoka tu unasema ati alikuwa amekukazia aje.
Alafu nyinyi mliosalia, sitaki uta mwingine tena, nitarudia kesho.
Ah, pole sana jirani. Nimesikia maongezi yenyu yote na kitendo ambacho mzee alichokifanya si kizuri.
Mimi nakwambia jirani, huyo mzee sisi ambao tunaishi hapa tusipomfanyia kitu atazoea na atachukua watu wote kwa hii ploti, sikudanganyi.
Lazima tumfundishe adabu huyu mzee.
Ila ni sawa, ashafanya, lakini siku yake inafika.
Jirani,